صل عليه وسلم.
Salli alayhi wa sallim.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه.
وصل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه.
Sheikh, wasilisha mwenye wazee wako walio, naam, ambao Mwenyezi kwa baraka zao wamekuweka hapo.
Maliza wewe. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wasallam ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Naam, amin.
Allahumma athibna bimahdhi fadlika wa judika wa karamika ala ma qaranahu min surati al-ikhlas wa ma halalnahu wa ma sallaynahu ala habibika Muhammadil Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa usallahumma dhalika thawabi mithla dhalika ila hadarati habibina Muhammadil Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa jami'il mu'minina wal mu'minat wa mashaikhina wa ajdadina wa abaina wa ummahatina wa kulli man ta'rifu nasaban wa dinan.
Amin. Sallallahu alayhi wasallam. Amin. Amin. Allahumma anfa'na bibarakatihim. Amin. Amin ya Rabb. Naam. Amin. Amin.
Allahumma ij'alna fidaa lahum minan nar, ij'alna fidaa lahum minan nar, Allahumma ij'alna fidaa lahum minan nar, Allahumma ij'alna fakaka lahum minan nar wa min adhabil qabri wa min ahwali qiyamah, jama'ana wa iyyahu fi dari karamatika wa karamatika ma baraka salihin.
Amin. Amin.
Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah.
Asante sana, asante sana kutoka katika studio zetu za ZBC2 Wema unaendelea jijini DarEsSalaam, tukiwa hapa mubashara live Masjid Mtoro leo katika BusatiLaMtoro. Busati limebeba nani leo? Busati limebebwa na mwenye jiji la DarEsSalaam. Anaitwa nani? Fadilat Adai ila Allah Sheikh Walid bin Sheikh Alhadi Umar Wakawambwa, imamu mkuu wa Masjidi Kichangani. Hapa alikuwa imamu na yeye ni imamu, na babake alikuwa imamu na yeye imamu. Insha Allah uwanja huu tumempa leo atambaye nao wa BusatiLaMtoro kwa kuzitengeneza nyoyo za watu na mada inayosema maisha baada ya Ramadhan. Ndugu mtazamaji, muangalie Sheikh wa mkoa amekaa kutaka kuzitengeneza nyoyo za watu. Falyatafadhal mashkur.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna binuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yafhama innaka ta'lamu wa la na'lamu anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, fa ya ibadallah, uhayyikum bitahiyyati al-islamiyyati at-tayyibati al-khalidah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awal ya yote, sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayetuneemesha kwa neema nyingi tofauti tofauti na anayetufadhilisha kwa fadhila zake kubwa kwa kila kheri ambayo kwamba yeye inamridhi, lakini pia inaturudishia manufaa sisi. Kubwa, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukusanya katika wakati huu mtukufu, pahala hapa patukufu, katika muda miongoni mwa nyakati tukufu. Lakini pia anachukua nafasi hii kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu sana, mtume wake wa mwisho, bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bwana ambaye pamoja na taabu nyingi, misukosuko, shida za hapa za pale, lakini kamwe hakurudi nyuma katika kuhakikisha risala na ujumbe aliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuja kwetu umetufikia. Aliyafanya hayo mchana usiku, katika mazingira ya hali zote na misimu yote, pasi na kuangalia joto, baridi, mvua, lakini alifanya kazi huku akisema taraktukum ala almahajjati albayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik. Maneno haya ameyasema kama wanavyosema watu wa tarehe, muda mchache kabla hajafariki kwa miezi kadhaa. Baada ya kuitizama kazi yake alivyoifanya, akasema sina wasiwasi, punde tu nitaondoka kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Lakini nyinyi taraktukum ala almahajjati albayda, nimekuacheni katika mafundisho mwenyewe ameita albayda, meupe mno, yasiyokuwa na kigagaziko wala hayana tofauti usiku wake wala mchana. Hakuna atakayepotea ila yule atakayekengeuka kuyaacha mafundisho kama hayo. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya Ramadhani na baraka ya darsa hizi, basi sisi tuwe ni wale ambao tunayakamata na wala tusiwe wenye kuyakengeuka mafundisho hayo.
Amin ya Rabb.
Baada ya kumswalia yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nitangulize shukrani za dhati kwa uongozi wa Masjidi Mtoro, lakini pamoja na crew nzima ya ZBC2 Wema unaoendelea, nami kunipa nafasi hii kuwa ni mmoja kwa wale watu ambao watatabaruku kufanya chochote katika mwezi wa Ramadhani chini ya kipindi hichi kitukufu au darasa hili linalojulikana kama Busati la Mtoro.
Inshallah.
Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, awatengenezee mambo yao, awaondoshee kila aina ya changamoto zinazowakabili katika maisha yao ya kila siku.
Amin ya Rabbi, amin. Amin ya Rabbi. Amin. Amin.
Na sisi wote tuingie katika mfuko huo ili tuishi salama mpaka siku ambayo Mwenyezi Mungu atatukitari kurudi kwake, basi turudi aliyakuwa nyoyo zetu ni zenye kusalimika.
Amin.
Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru nyinyi waumini mliojitokeza.
Naam.
Wakati huu ni mgumu sana, wakati ni mgumu, na Ramadhani hii imefika mwisho. Watu sasa wanafikiria masala ya sikukuu. Najua hakuna kilichowasukuma kuja kusikiliza mhadhara huu na darasa hii isipokuwa mapenzi yenu ya dhati. Mwenyezi Mungu ayadumishe mapenzi haya, tupendane hapa na mpaka tukirudi kwake Mwenyezi Mungu.
Naam. Allahu Akbar.
Pia ili kipindi kiruke, kuna watu ambao wametoa vyao, wametoa mali zao, wametoa fikra zao, nao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe malipo mema, awaondoshee kila aina ya matatizo.
Amin. Amin ya Rabbi.
Ndugu zangu, tumekutana na hii ni ada ya Waislamu kukutana. Silka yetu sisi na sifa aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'anul Karim, ametuita kuntum khaira umma, kuntum khaira umma, nyinyi mmekuwa umma bora, alkhairia. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Ya subhanallah, mmekuwa umma bora katika nyuma zote zilizoletwa katika makundi ya watu. Ukitaka kujua nyumati ngapi zimepita, rudi katika kujua idadi ya mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu aghlab ya kila mtume alikuwa na umma wake. Kila mtume alikuwa na umma wake. Basi yeye mtume na umma wake sisi tunawashinda kwa misdaki aya hii, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Kitu gani kilichotufikisha katika khairia na ubora huo? Ile aliyosema mbele, ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Msalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim.
Hii ndio sababu. Sababu nyinyi wakati wote mnaamrisha na kuamrishana mema na kukataza na kukatazana mabaya, na mnaendelea kumuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuthibitishie hayo. Imam Ali anasema man alima makanahu faqad naja, mtu mwenye kuijua nafasi yake ameokoka. Basi hiyo ndio nafasi yako, mtu wa Mtume Muhammad, wewe ni umma bora, Na kilichopandisha katika umma bora, una kazi tatu. Kutwa unawaamrisha watu mema na wakati wote unawakataza mabaya, na desturi yako ni kumuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujitahidi tusikikose hata kimoja. Sasa katika kazi yetu hiyo ya taamuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar ndio inayotuweka katika viriri na membar kama hizi. Mada yetu maisha baada ya Ramadhani. Maisha baada ya Ramadhani imekuwa ni desturi ya watu kubadilisha mazingira na maisha kutokana na muda wanaoishi. Mtu katika Ramadhani anakuwa vingine, baada ya Ramadhani anakuwa vingine, kabla ya Ramadhani anakuwa vingine. Hiyo ni sawa. Maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ukisoma unaambiwa walikuwa na desturi moja, wanaipokea Ramadhani miezi 6 kabla ya ujio wake. Miezi wapo katika heka heka za mapokezi ya Ramadhani, sio siku 6 au wiki 6 au masaa 6, sita ashhur, miezi 6 wanaipokea Ramadhani. Kisha ikitoka wanaiaga kwa kuisikitikia na kuikosa miezi 6 tena. Tumswalie Mtume Muhammad. Hao ndio maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wale aliowataja Mwenyezi Mungu, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi taurati wa mathal.
Allah.
Kawataja Mungu Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu, na wale waliokuwa na Muhammad Rasulullah, walladhina ma'ahu ashiddau ala al-kufari ruhamau bainahum, walikuwa ni wakali kwa wasiokuwa Waislamu, lakini wenyewe kwa wenyewe wanahurumiana. Always ndio tarahum, wakati wote utawaona rukaan sujadan, wanafanya ibada wakati wote. Tarahum ndio imetumika hiyo fi'lu mudhari hapo. Fi'lu manake kila siku, kila wakati, wakati wowote wao ni watu wa kuabudu. Imekuja fi'lu mudhari nyingine, yabtaghuna fadlan min Allah, wakati wote wanatafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na nini, waridhwana. Hawa ambao Mungu anawaeleza hivi walikuwa wanaipokea Ramadhani miezi 6 kabla na wanaiaga Ramadhani miezi 6 baada yake. Maana yake ni maana yake maswahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama hawakuwa na tofauti ya maisha kabla na baada ya Ramadhani na ndani ya Ramadhani. Ndo maana yake. Yaani humtofautishi maisha yake akiwa kwenye Ramadhani, nje ya Ramadhani, kwamba huyu ukimwona sasa kafunga huyu, huyu sasa hivi leo haja hajafunga.
Hajafunga.
Hawakuwa hivyo. Ramadhani kwao ilikuwa ni msimu wa kuongeza, haukuwa msimu wa kuabudu. Msimu, kwa sababu Mungu anasema tarahum
Wa kuongeza. Rukaan
sujadan, alafu yabtaghuna fadla.
yabtaghuna fadlan min Allah
Kwa hiyo Ramadhani kwao ikija wanaongeza ongeza tu, kwa sababu tayari wapo katika rukaan sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, mpaka muonekano wao simahum fi wujuhihim min athari.
simahum fi wujuhihim min athari sujud.
Ndio ukiwaona tu,
Rasuli Muhammad.
sio mimi na wewe, ukitokea tu huyu leo yupo kwenye Ramadhani leo. Ramadhani ikiondoka, huyu leo wala hayupo katika Ramadhani. Utamjua kwa mavazi yake, kwa maneno yake, nyendo zake, vyakula vyake, hata ile mikogo. Hata hapa msikitini akiingia, ajua huyu mtu leo yupo kwenye Ramadhani. Ngoja Ramadhani iondoke, anavyokuja sasa, huyu leo hakufunga. Watu tutakaokwenda kusimama nao mstari mmoja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tupate kupimwa na kuhesabiwa matendo yetu, wao always tarahum rukaan sujadan nini yabtahuna fadlan min Allahi wa ridwana. Alama yao sio Ramadhani, alama yao min athari sujud. Alama yao ukiwaona tu sahaba akatokea. Kwa nini nimeanza hivi? Nachokitaka nasi tuwe kama maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu Mungu anawataja, anasema ulaika alladhina hadahumullah fabihudahu muqtadi. Hao ndio Mungu kawaongoza, na nyinyi fateni miongozo yao. Mtafute wote katika maswahaba muige kabla hujafika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allah
Mchukue Abu Dharr muweke, Hudhaifa ibn al-Yamani muweke katika maisha yako, Muadh bin Jabal msome,
radiyallahu anhu,
Abdullah ibn Umar msome, Saidna Umar ibn al-Khattab msome.
radiyallahu anhu, radiyallahu anhu, radiyallahu anhu.
Mungu awaridhie wote, walikuwa hivyo, na ndicho alichosema Allah subhanahu wa ta'ala alipotuletea hii Ramadhani.
Amin.
Nisikilizeni vizuri. Mwenyezi Mungu anasema hivi: ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu. Nimesimama kwa kusudi hapo. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu. Nitarudia mara tatu ili nikuonyeshe kitu. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu. Huoni kitu? Mwenyezi Mungu anasema kutiba alaykumu, hakusema kutiba alaykumus saumu. Lakini kuna sehemu nyingine kaitaja saumu. Wahuzi ilayki bijid'in nakhlati tusaqit alayka rutaban janiya fakuli washrabi waqarri ayna fa imma tarayinna minal bashari ahadan faquli inni nadhartu lirrahmani sawma.
Lirrahmani sawma. Mimi leo Sheikh Walid, mimi sasa nafasi ya maswali leo sina. Hizi raha hizi. Haya twende hizi.
Mungu atujalie kila la kheri. Umeiona hiyo Mama Mariam? Tuanzie huku, tuanzie kwa Mama Mariam alivyoshika ujauzito ule wenye muujiza mkubwa ndani, ukafika wakati wa kujifungua, mambo yakawa magumu, kwa sababu kuzaa ni kitu kizito sana.
Kikubwa.
Msiombe nyinyi, sikizeni hivyo hivyo. Kuzaa kitu kigumu, na pale ndo Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema amepesisha, amefanya wepesi.
Amen.
Kule ule uchungu ule ndo Mungu anasema nimeufanyia. Angeuacha huo original huo, sijui kama mama zetu angekuwa hai.
La ilaha illa Allah.
Ndio anasema thumma sabila yassara, thumma sabila, kisha njia ya uzazi kaifanya nyepesi. Ndio vile wakina mama wanakufa. Je, ingekuwa hivyo yenyewe? Nyie jitieni ujeuri tu kuwasema sema na kuwadharau wakina mama mbaya. Mama Mariam uchungu ulivyomjia, njaa imemshika, kiu kikali, presha inapanda, kizunguzungu, kukaa hataki, kusimama hataki, kulala hawezi. Mwenyezi Mungu akamletea sauti, akaambia sogea pale kwenye kigogo cha mtende. Akasogea, akaambia sasa hapo, wahuzi ilaiki bijidhi'in nakhla, kivute kwako kivute kwako kigogo cha mtende na ukisuke suke. Jawabu lake tusaqit alaiki rutaban jani, zitaanguka tende ambazo ziko tayari kuliwa, ndio rutab jania.
Taban jania.
Lakini hazianguki ila ufanyaje? Hapa kwanza kuna faida moja, hakuna kula bure. Nyie mnapenda kula tu, kula bure.
Sio bure Sheikh Walid. Dezo.
Kuna mtu anataka kujisikia kala tu. Juzi kabla ya Ramadhani, napenda kutoa mifano, saa 7 za mchana nimekutana na mtu ambaye, da, afadhali shekhe nimekuona sijakunywa chai. Nikaambia kaa hapo hapo, kuna pick up nzima ya chai ya rangi inakuja. Saa 6 hujakunywa chai unakunywa. Wahuzi ilaiki bijidhi'in, kwanza ni mwanamke, pili ana uchungu, anataka kujifungua. Si ndio Mungu angemletea zile ruta benjania mdomoni? Ambia hakuna hicho kitu. Tikisa kigogo. Darasa unaoipata hapa na wewe ukitaka kula tikisa. Msali Mtume Muhammad,
Allahumma salli wa sallam. Msalieni Mtume Muhammad. Bado jamani, msalieni Mtume Muhammad.
fakul, fanya kazi upate kula. Fanya chimba mitaro, piga zege, fanya kazi.
Kazi.
Huyu mwanamke anataka kula, tena anamzaa Mtume Isa ibn Maryam, singekula bure tu Lakini hakuna hiyo kanuni. Fanya kazi ule, utaki kufanya kazi funga. Sitaki kuelezea hayo, yamekuja tu kwa sababu kazi yetu ni walimu, tunayagusia. Fanya kazi ule. Na kufanya kazi sio lazima uajiriwe, kuwa kibarua, kuombaomba itakiwi. Muislamu ni aibu kuomba. Nini unaomba? Haitakiwi. Kidogo mguu wako mbona na wewe? Mguu wangu mimi na wewe. Mswale Mtume Muhammad. Basi akamwambia zitaanguka tende, fanya nini? Fakuli, kula. Piga mstari hapo, piga fakuli nini? Kula. Alafu washrabi, kunywa, piga mstari. Wakari aina, na usiwe na wasiwasi, tulia. Baada ya kula na kunywa, mambo safi. Darasa inakuja. Fa imma tarayinna minal bashari ahadan, ukimwona mtu anakutiatia maneno, we mwambie inni nadhartu lirrahmani sauma, waambie mimi nimeweka nadhiri kwa Mungu kufunga, sikala huyo, sikanywa. Kwa hiyo swaumu
Somo.
unaweza kuwa umekula, unaweza kuwa umekunywa, lakini upo katika swaumu. Lakini siyam haina kula, haina kunywa, ndio kutiba alaikumus siyam. Kiufupi, swaumu muda wake ni mdogo. Swaumu ni muda wake, siyam mwaka mzima.
Saum ni kujifunga saa ingine na kusema tu kwamba mimi nimefunga leo, maanake hutaki kusema. Mimi nimefunga leo, saa ingine umekula lakini hutaki kunywa maji. Mimi nimefunga, umekunywa maji tu hutaki kula. Mimi nimefunga, sitaki kuona, nataka kusikia. Ndio swaumu. Lakini siyam, kula, kunywa, matusi, kusema. Siyamu inachukua makubwa, siyamu inachukua muda mrefu. Kutiba alaikumu siyamu, kwa maana hiyo, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama mlivyolazimishwa, walivyolazimishwa kufunga waliokuja kabla yenu. Kwa nini? La'allakum tattaqun, kwa fi'lu mudhari, ili muendelee kumcha Mungu mwaka mzima. La'allakum tattaqun, ili mbaki katika sifa ya ucha Mungu tunavyotakiwa. Maisha baada ya Ramadhani ni haya tuliyoonyesha katika kipindi hichi cha Ramadhani. Maisha baada ya Ramadhani wallahi ni haya tuliyoonyesha ndani ya Ramadhani. Sidhani kama kuna mtu tukitoa mfano leo tu katukana. Nani katukana leo?
Hakuna Sheikh.
Nani leo kaiba?
Hamna, watu wanaogopa.
Nani leo kamsengenya mwenziwe?
Hamna.
Nani leo kabishana bila sababu? Maana mimi nimeona juzi bwana, raha ya swaumu, Simba na Yanga zimecheza, zimefungwa zote, na asubuhi watu hawakubishana. Nikisema kweli wamefunga hao.
Kweli kipimo hivi.
Kipimo, yule kafa huku, huyu kafa huku, asubuhi tumefunga. Maana tumekula daku usiku safi, asubuhi tumefunga. Ukiona siku ile watu wamebishana hawakufunga. Maisha haya tulioyaonyesha ndani ya Ramadhani, ambayo Mwenyezi Mungu ameyaletea kheri mpaka mvua tumepata.
Ni kweli. Palikuwa na jua kali sana.
Tumeanza Ramadhani najua ile Jumanne kali.
Kali kali Sheikh.
Kuna mmoja nakumbuka katika mashehe zangu, tumekaa darasani kasomesha kasomesha, baada ya darasa kakaa pembeni siku ile ya kwanza, akamtuma mtu, nipe maji ya kunywa. Wakamwambia shekhe, leo si tumeanza kufunga sasa. Jua kali sana.
Aisha sawa.
Jua. Lakini baada ya wiki moja tu hali imeanza kufanyaje?
Imeteremka kabisa.
Ni swaumu zenu,
Allah. Sallu ala habibi Muhammad.
ni maisha yenu ya kiucha Mungu mliomuonyesha Allah Subhanahu wa Ta'ala,
Kabisa kabisa.
ni istighfari zenu.
Kabisa.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mungu ametaja katika Qur'an, wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, yursili samaa alaykum midrar.
Yursili samaa alaykum midrara.
Muona Mungu hana shobo, haongopi. Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara.
Ghaffar.
Asema nikawaambia mtakeni msamaha Mola wenu, kama tunafanya hapa, ashhadu an la ilaha illa Allah, hiyo nastaghfirullah, nastaghfiru.
Allah nastaghfirullah.
Kila msikiti alfajiri, kila msikiti adhuhuri, kila msikiti alasiri, kila msikiti magharibi, kila msikiti isha, baada ya isha ndo kwenye tarawehi ndio linakithiri hiyo nastaghfirullah.
Mashaallah. Adhuhuri.
Mwenyezi Mungu ameleta ahadi yake, innal ahada kana wa kana wa'dullahi haqqan yursili samaa alaikum midra.
Mas'ul.
Angalia Kariakoo ilivyopoa mvua, ni matendo yenu katika mwezi wa Ramadhani. Maisha baada ya Ramadhani ni haya, maisha ya takwa. Kila mmoja katika nyinyi na mimi mwenyewe tulikuwa tuna wasiwasi mkubwa, Ramadhani inakuja itakuwaje? Leo Ramadhani ya 28 kwa sisi wa Tanzania, nani hajafuturu?
Watoto wamefuturu.
Nani hajakula daku?
Kula.
Tote tumefuturu, tena tumefuturu kweli kweli. Madaku tumekula ya nyumbani na ya kualikwa, na tunakwenda katika sikukuu. Ni maisha sahihi Tuliyoyaonyesha ndani ya Ramadhani. Maisha yetu baada ya Ramadhani tunatakiwa tubaki hapa hapa kama maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miezi sita mingine mpaka inakuja Ramadhani, ili tuendelee na hali hii. Ipi? Ya takwa. Ya ndio Mungu kasema pale, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Mungu. Tumeuonyesha ucha Mungu. Na ucha Mungu sehemu nyingine Mwenyezi Mungu anasema walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. Aya hiyo, walau anna ahlal qura amanu wattaqau, lau watu wa DarEsSalaam watamuamini Mwenyezi Mungu na watamcha Mungu kama alivyoonyesha katika Ramadhani, la fatahna alaihim barakati minas samai wal ardh, tutawateremshia baraka kutoka mbinguni na ardhini. Ni haya tunayoona,
Ala Rasuli Muhammad.
mvua inakuja, umeme haukatiki, maji yote yamejaa huko. Kabla ya Ramadhani tulikuwa hivi, tukirudi kule kimbembe kile tunakirudisha sisi wenyewe, sisi wenyewe. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nas. Mungu anasema haya mabaya mnayoona bara na baharini, visiwani, wapi, ni nyie wenyewe, yanakuja kwa chumo za mikono yenu. Mwenyezi Mungu ametufanyia advertise, katuletea Ramadhani, tumeipokea Ramadhani, tumeona. Na nakwambieni, chunguzeni baada leo, hakuna Ramadhani hata moja nyuma na itakayokuja mbele itakosa mvua, hata ikija wakati wa kiangazi.
Kweli Sheikh.
Ramadhani lazima ije na mvua kutokana na maisha yenu.
Kabisa Sheikh.
Sidhani kama kuna mtu kakosa kuona Ramadhani imekuja haikuwa na mvua japo siku moja.
Mimi sijaona Sheikh.
Ni takwa. Maisha baada ya Ramadhani ni haya tuliyoonyesha ndani ya Ramadhani. Ni maisha gani? Maisha ya takwa. Inawezekana ikawa unapata tabu, huijui hiyo takwa ni nini. Manake takwa, takwa, takwa ikakutia tabu. Takwa ndio nini hiyo? La'allakum tattaqun ndio kitu gani? Ishawahi kumkuta shekhe mmoja kama hivyo, anasema we jamaa, ihdharu wal hashish, yani acheni kuvuta bangi. Bangi kitu kibaya sana. Kaona watu wanamtolea macho tu hivi, akagundua hawa hawajui bangi hao. Akauliza, hal taalamuna alhashish? Akamwambia hatujui sisi bangi. Sasa la haula wala quwata illa billah. Akatizama kulia kushoto, akapandisha kofia juu, akatoa pisi la bangi. Hadha huwa alhashish. Kumbe ndo mvuta bangi mkubwa. Sasa naweza kuwa nasema maisha baada ya Ramadhani ni haya ya takwa, ikawanyie hiyo takwa yenyewe hamujui. Hal naarifu ma huwa taqwa? Taqwa watazawadu fa inna khaira zadi attaqwa.
Taqwa.
Chukueni zawadi, bora ya zawadi ni nini?
Ucha Mungu.
Ni ucha Mungu, ndo takwa. Qur'ani tu inaanza alif lam mim dhalikal kitabu la raiba fihi hudal lilmuttaqin. Taqwa hiyo. Ziko nyingi katika Qur'ani. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, mwenye kumcha Mungu, Mungu humfanyia michongo.
Makhraja.
Waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, mwenye kumcha Mungu tunamfanyia mambo yake yawe mepesi. Yani itakuwa imetajwa mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema ittaqillah haithuma kunta wa atbi'i sayyi'a, mche Mungu popote ulipo. Jamani, kumcha Mungu ndio nini? Nisikilizeni sasa kuanzia hapo. Muhadhara utakuwa mfupi, mpate nafasi ya kuniuliza kuhusiana na takwa, lakini nisikilizeni kuanzia hapo. Ya jamaa, takwa ni mambo manne. Kama una kalamu andika, au kama una chochote rekodi.
Na hayo manne kabla sijayasema, ndiyo unatakiwa hivi sasa uyachunguze. Umeyachuma kwa saumu ya mwaka huu iliyoletwa kwa lengo ya hayo mambo manne, au umeyakosa? Ukiyakosa, tumebakisha siku moja mbili, jitahidi upate, wala usiwe na wasiwasi, mbona nimeyakosa na Ramadhani imefaje, imefika mwisho. Imam Ibn Taymiyyah anasema al-ibra fi kamali an-nihayati wala fi nuksani al-bidayat. Al-ibra fi kamali an-nihayati wala fi nuksani al-bidayat. Mazingatio ya jambo lolote ni katika yale makamilifu unaoyakamilisha huku mwisho, wala haitizamwi mapungufu uliyofanya mwanzo.
Mashaallah. Rasuli Muhammad.
Inawezekana huko mwanzo Ramadhani imekuja na makovu mengi, mashimo mashimo, nyufa nyufa nyingi. Usiogope. Hapa siku moja mbili tatu zilizobaki unaweza ukajiweka vizuri ikamaliza kule. Tumswalie Mtume Muhammad. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku zote alikuwa akiamka asubuhi ana dua muhimu, na we ihifadhi hiyo kutoka kwangu, imethibiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba, Allahumma ij'al khaira umri akhirahu, mwisho. Mwenyezi Mungu jaalia bora ya umri wangu mwisho, wa khaira amali, na bora ya matendo yangu, swala zangu, saumu zangu, hija zangu, zaka zangu, tahajudi zangu, tarawihi zangu na kila kitu. Khawatimahu, jaalia misho ya hayo matendo yangu ndio iwe bora kuliko kuangalia hapa katika Allahu Akbar, kule kwenye assalamu alaikum wa rahmatullah, huku kuwe kuzuri zaidi kutatengeneza kule kwenye Allahu Akbar. Na mara nyingi ukitizama utaona sisi tunakosa. Unaanza vizuri tu Allahu Akbar, uko kwa Mungu. Ukianza alhamdulillah, una huyo unatoka, unajikuta uko kwa Mparange, Kigogo, uko wapi, mpaka unatoa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, hujui umefanya nini. Kumbe inachotakiwa huku mwanzo anza kawaida, kule mwisho ndo uwe strong. Sijui inaeleweka.
Sana.
Hata hii swaumu hii, cha ajabu sisi tunaianza kwa force mwanzo, huku mwisho tunalegea. Utamwona mtu siku ya kwanza anafunga, anasoma Qur'ani, anasimama tarawehi, anasimama tahajjud. Kadri Ramadhani inavyokwenda mbele anapungua, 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 anapungua mpaka mwisho msikitini aje na Ramadhani haijaisha. Mtume swalla sallam asema wa khaira amali khawatimahu, na bora ya matendo yangu misho yake. Akasema wa khaira yaumi yauma alqak, na bora ya siku zangu utakazonijalia kuishi ulimwenguni, siku bora iwe ile yauma alqaka, siku nitakayokutana nawe siku ya Kiyama. Tumsale Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim.
Hii yote akimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwenzetu yeye alikuwa ni mujabu dua, anakubalika dua yake. Mwenyezi Mungu akamwambia walal akhiratu khairu laka minal ula, mwisho wako ni bora kuliko mwanzo. Wewe kapata dua yake kabla hajakufa. Walal akhiratu khairu laka minal ula, bora kwako wewe mwisho kuliko mwanzo.
Khairun lak.
Sasa nataka nizungumzie takwa katika mambo mangapi? Manne. Yatizame mambo manne hayo umeyapata. Ikiwa umeyapata, fabiha wa ni'ma, Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Ikiwa tumeyakosa, basi leo 28 na kesho tunaangalia mwezi 29, siku hizi hizi hapa mbili leo jiwai, kwa sababu ndio mwisho mwisho tena huko. La kwanza
Yani katika hizi siku Sheikh Walid, hizi zilizobaki mtu unatoboa
unatoboa hizi hizi. Ipo hadithi ya Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawataja watu kwamba utamuona mtu ameishi maisha yote baina yake yeye na pepo ni dhiraa moja tu, kati yake na pepo ni
dhiraa moja.
Fayasbiku ilaihi alkitab, maandiko yanachukua nafasi yake.
Fayamal bi'amali ahli nari fayudkhiluha.
Sallu ala alhabibi Muhammad.
Anakuja kufanya jambo moja tu, jambo katika mambo ya watu wa motoni, anaingia.
Moja tu.
Wakati ilikuwa keshaisogelea, tofauti yake yeye na pepo na kinyume chake.
Pepo.
Mtu anafanya mambo katika mambo ya maasi mpaka inabaki baina ya yeye na kuingia motoni dhiraa moja.
Allah.
Mungu anampiga kofi, fayamalu bi'amal ahli aljanna fayadkhula.
Sallu ala alhabibi Muhammad.
Usimkatie mtu tamaa.
Tamam.
Kibaka huyo, mlevi huyo, mzinzi huyo, mwanga huyo, hujui mwisho wake. Ndio maana wakati wote tunaambiwa ya Allahu biha, ya Allahu biha, ya Allahu bihusnil khatim.
Allah bi husni al-khatima.
Wewe usione ule mwimbo hauna maana. Hii umekaa tu. Nini wanaimba imba? Hujui nini hawaimbi? Wanaomba hili. Washasoma Qur'ani, washasomesha, washajenga misikiti, washafanya kila kitu, lakini tumalize hivi hivi ya Rab.
Mashaallah.
Ndio ya Allahu biha.
Mwisho mwema.
Ya Allahu, ataarifu dhamiri inarudi wapi katika ya Allahu biha?
Ya biha
Yani bila ilaha illa Allah. Ya Allahu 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 bihusnil khatima. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna.
dakhala aljanna ala rasuli Muhammad.
Ndio ya Allah. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Takwa ni mambo hayo,
Manne.
tujitizame. La kwanza, nisikize vizuri, alkhawfu min aljalil. Alkhawfu, kumuogopa kweli Mungu. Tizama hapa. Na utajuaje unamuogopa Mwenyezi Mungu? Kuna kitu kinaitwa wajal kwa lugha ya Kiarabu. Al-wajl, alwajal. Sijui nielezeje hii alwajal. Mungu anahitaja katika Qur'ani kule, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Sadaqallahu alazim. Innamal mu'minun, waumini wa kweli. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Utajuaje waumini wa kweli hawa wenye takwa? Alladhina, ni wale ambao idha dhukira Allah, wakati wote anapotajwa Mungu mbele yao, wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinapata wajal, zinapata yani kuna sisimko fulani la hisia unalipata. Wa idha tuliyat alaihim ayatuh, na zinaposomwa aya za Mwenyezi Mungu kama hapa, kila ikisomwa zadatuhum imana, imani yao inazidi kutopa kupanda. Mwenyezi Mungu ajalie katika hao.
Amin ya Rabbi.
Huwa na mifano yangu mimi, wengine hupenda kucheka, lakini lazima niutoe mfano huo ili upate kujichunguza. Wajal na hiyo alkhawfu min aljalil, yani kuanzia leo ukisikia jina la Mungu uhisi kitu likubadilishe mazingira, likubadilishe mazingira.
Mazingira.
Kwa mfano wakati wa magharibi, jamaa, bado natoa mfano tu, unasikia unatembea barabarani unakwenda Keko au unakwenda Buguruni, unakwenda Ilala, goal lengo lako kwenda wapi? Huko unapokwenda. Kisha nyuma unasikia mtu anasema Allahu akbar, Allahu akbar, ugeuke urudi huku inapotoka hiyo, ndio wajali. Ukisema tu nitaswali huko huko, hujapata wajali.
Oh, imeeleweka.
Unakwenda huku, ile Allahu akbar, Allahu akbar inatokea huku. Kama una gari unashandiketa, unakwenda, inakuvuta kule. Usipofanya hivyo wajali huna.
Ndio kipimo chake.
Unakula Allahu akbar, Allahu akbar, hata kama tonge liko hapo, na wewe unajibu Allahu akbar, Allahu akbar.
Kisha unanawa, sasa nitakula baadaye, wacha nikaswali. Ndio wajal. Kwa mfano zaidi, wote tumesoma hapa sisi Wakati tuko primary mpaka kuanzia darasa la kwanza mpaka mfano mie mwenzenu nimesoma hapo Uhuru Mchanganyiko. Na ndio maana Sheikh Abbas anakuambia huyu kakuwa umu. Umemsikia anasema? Maana yake ilikuwa mimi nikitoka shule nafikia hapa. Msikiti ule wa zamani sio huu. Nafikia hapa. Nikilelewa na kina Sheikh Khatib, nani tulikuwa katibu wetu Siraja Khatibu akinipokea na kaka zangu akina Sheikh Mustafa, akina Khairi, Allahu akbar, wengine wako mbele akhera.
Siraj Khatibu, kaka Kheri ko Maulidi
Nakaa humu mpaka usiku, ndio babangu ananichukua, nimekuwa humu. Ndio maana kwa sababu nilikuwa nasoma hapo, mitaa yote hii naijua. Sasa turudi kule shule. Kuna kipindi walimu wanakuwa hawapo madarasani, wanakuwa hawapo, mnabaki nyie wenyewe. Sasa hali ya pale unaionaje? Kila mmoja na zogo tu, huyu anazungumza habari ya mpira, huyu habari ya sinema. Wakati ule watu walikuwa na sinema Amitabh Bachchan, Hema Malini, Sharmila Tagore. Sasa zinaanza story pale, jana mbona ile Sholay, zogo kweli kweli. Sasa cha ajabu pale, mpaka yule ambaye jana hakwenda sinema anasikia hapo hapo na anaanza kuhadithia hapo hapo zogo. Kisha anatokea mtoto mmoja hivi mtukutu, anasema mwalimu huyo. Inakuwaje pale?
Kimya.
Kile kimya ndio wajali yenyewe.
La. Umeleta mifano halisia.
Au kama kuna mwalimu, sisi kuna mwalimu pale mnoko alikuwa anaitwa Mwakatobe. Sasa anasema Mwakatobe, ndio wajali. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum. Hicho kitu Mungu ameileta saumu la'allakum, ili cha kwanza tukipate hiki.
Tata.
Hata kama unataka kufanya jambo baya, kisha mtu anakuambia bwana muogope Mungu, bwana muogope Mungu ndugu yangu, unaacha kile kinazaliwa na saumu.
Naam. Ukisema mimi nafanya tu
Mimi nafanya tu, hujafunga. Si naeleweka vizuri
sana. Si lecture hii
Kule mmoja, kurudi katika hadithi, kuna mtu alisema mimi, wale watu watatu sijui wanne walioingia kwenye pango, kisha wakaja jiwe kubwa likaziba mlango. Mnakumbuka habari zake? Kila mmoja akatawasal kwa alichokifanya, kisha jiwe likafunguka lile. Mmoja katika wale anahadithia wajal, anahadithia wajal kwamba mimi iko siku niliingia na binti wa ami yangu chumbani, nilikuwa namtafuta siku nyingi, siku ile akampata tabu, alivyokuja kwangu nikaambia nipe nikupe, maskini akakubali. Nilivyoingia ndani kila kitu nimefunga milango, taa nimezima, nataka kuanza, nikamwambia ya Abdallah ittaqillah, ya Abdallah, taa zikazimika. Mnaijua hadithi? Sio tena ittaqillah nini, wewe ndo hujafunga. Hayo ndo maisha tunatakiwa tuwe nayo baada ya Ramadhani, kwa sababu Ramadhani imetufundisha hivyo. Umeamka asubuhi, pesa unazo, unaweza kula, unaweza kunywa, unaweza kufanya chochote, lakini ulikuwa na wajal, maji umeyapita, juisi umeipita, ubwabwa ukula, mkeo hukumgusa, kwa wajal uliokuwa nayo. Sijui naeleweka vizuri mpaka magharibi.
sana.
Hiki cha kwanza, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Cha pili, al'amalu bitanzili. Tizama hapa, al'amalu bitanzili, kuishi kwa mujibu na kanuni na sheria ya kitabu na sunna.
Bitanzili.
Yani ikiwa hicho pia hujakipata, hujajifundisha katika maisha ya Ramadhani, basi na uko nje, basi huna, usiitafute.
Ramadhani usiitafute hapa wala huko kwa Mungu kwenda usiikute. Mmoja katika mashehe zangu ameniambia kila ibada aliyotuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ianze kukunufaisha hapa. Ukiona hapa haijakupa basi na huko haipo. Kwa mfano, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala inakataza maovu na machafu. Ikiwa unaswali maovu bado yapo na machafu yapo, maanake hata akhera usiitafute swala hiyo. We kaa benchi tu, kaa benchi tu bwana. Mimi watu wanagaiwa thawabu za swala, waambie mimi nikienda kule sina yangu, kwa sababu swala haikuwa nilipa duniani na swaumu ikulipe hiyo takwa. Kwa hiyo cha pili, uishi kwa mujibu wa kanuni na sheria na maelekezo na hidaya za Qur'an. Mathalan, unatoka asubuhi ushapanga mipango yako kwamba leo nitafanya 1 2 3 4 5 6 7. Saa nyingine wewe na rafiki zako mmepanga tukutane pahala fulani tukalifanya jambo. Basi kabla hujaondoka nyumbani kuliendea hilo ulilopanga kufanya siku hiyo, insha Allah, kwanza muulize Mungu kwenye kitabu chake, ile mipango imekaaje kwa mujibu wa Qur'an, ile mipango imekaaje kwa mujibu wa Sunna, kwa sababu hakuna ambacho hakijaelezwa, hakipo. Ma faratna fil kitabi min shay'in, biashara imeelezwa, kila kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kasema wazi, innal halala bayyinun wal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas.
Bayinun bayinun umurun mushtabihat kathirun minan nas.
Halali iko wazi, haramu iko wazi. Kati ya halali na haramu ndio kuna mambo yenye kutatiza tatiza, watu wengi hawayajui. Mtume pia akatoa njia, hayo mambo yenye kukutatiza yaepuke, kwa sababu ukiyaepuka, Mtume anasema utakuwa umejiweka mbali na umechunga heshima yako na daraja yako kwa Mwenyezi Mungu na kwa watu.
Naam, naam.
Ukiyaingia yenye kukutatiza tatiza, basi wakaa fil haram. Akaleta mfano karai yar'a haula alhima yushaku an yartafi, sawa sawa na mchungaji anayechunga wanyama wake karibu na mipaka ya shamba la watu. Yule manake wakati wote wale wadudu wataingia kule. Ni sawa sawa na yule mtu ambaye anaingia katika mambo yenye kututatiza tatiza. Hapo nataka nipaseme kidogo. Unaweza kupigiwa simu, bwana, manake mashehe mnatutatiza. Ukiona unatatizika, liache hilo jambo, kwako ishakuwa shubha. Mmenielewa vizuri? Hichi kitu halali haramu, acha, usikifanye, kwa sababu ishakuwa nini? Shubha, tatizo hilo. Lifuatilie mpaka liwe kwako wewe limeeleweka vizuri, ndio ulifanye. Kwa nini? Wala takfu ma laysa laka bihi ilm inna sam'a wal basar wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula.
Allahumma salli ala Muhammad.
Cha pili, lazima tuishi kwa mujibu wa nini? Na hapa ndio inapothibiti kauli ya Mufti mzee wetu Daktari Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana hafidhahullah, pale aliposema jitambue, badilika, wacha mazoea. Manake jitambue we ni Muislamu, badilika, badilisha maisha yako, wacha mazoea, acha kuishi sabahlala, ishi kwa mujibu wa Qur'ani. Msali Mtume Muhammad. Nirudie tena manake, jitambue we ni Muislamu, badilika, badilisha mfumo wa maisha yako. Niishi vipi? Wacha mazoea, usiishi kimazoea mazoea, ishi kwa mujibu wa Qur'ani. Iulize Qur'ani, mimi nataka kwenda kuweka pesa pahala fulani, hii Qur'ani inasemaje? Inakupa majibu kama unavyoiuliza Google. Una click inakwambia hicho fanya, una click inakwambia hicho acha. Sisi Qur'ani hiyo ndio inavyotueleza saumu zetu inataka tufikisha hapo. Cha tatu, kigumu hicho cha tatu, walqanaatu bilqalil, kutosheka na kichache, ili mradi tu ni halali yako.
Oh, mashallah.
Hapa watu wengi tunafeli, mpaka mashehe.
Hapo paeleze vizuri shekhe, kwa sababu pamekaa vizuri hapo.
Walqanaatu bilqalili, kutosheka na halali japokuwa ni kichache.
Kichache.
Kwa mfano mtu anakupa, bwana, simu yangu hii nenda kaniuzie Kariakoo. Na hapa naongea na watu wa Kariakoo, Mko wengi naona sura zenu. Kaiuze hii simu 60,000. Elfu na vile Hussein nakuona jiko hili nenda kaliuze 300,000. Simu kaiuze 60,000 ala sabili misal. Ndani ya 60,000 ukishauza niletee mimi 50,000, 10 yako. Hivi katika 10 na 50 ipi kubwa? 50. Yako wewe hapo ni ngapi? Hiyo ndogo ambayo ni ngapi? Peleka 50 ya watu, 10 halali yako kula.
Huku unafurahi kabisa.
Usianze tena kuipigia hesabu ile 50 ile. Unaenda unauza 50, saa nyingine unauza zaidi ya 50, 60, unauza 80, unauza laki, kisha zote unachukua wewe. Ukianza kumuona mwenyewe, bwana Kariakoo bwana kuna vibaka. Nimeuza vizuri. Ya, wamepita nazo, wewe hujafunga. Yaani hiyo nakwambia maisha baada ya, sijui mnanielewa vizuri, sio ndani ya Ramadhani, maisha baada ya uje na tabia hiyo, unapeleka 50 za watu, unachukua 10 yako nje ya Ramadhani.
Ramadhan.
Ndio maana maswahaba wanakwambia walikuwa wakiiaga Ramadhani miezi 6, walikuwa wakifanya mambo hayo nje ya Ramadhani. Mtu anachukua kidogo chake, kikubwa ambacho sio chake anapeleka. Bwana, hii hela wewe ndio imamu wetu msikitini, ikanunue umeme, ikanunue wa nyumbani, usende kuitia tumboni imamu. Shekhe, hii mwezi wa Ramadhani hawa hapa wanaswalisha tarawih vijana wako hawa, hii hapa milioni 5, milioni nenda kawagawie kadha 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 kadha, na hizi zilizobaki zako shekhe kawape.
Tano. Maimamu mpo eh?
Nasema hapo pagumu hapo.
Simama imamu kidogo watu wakuone. Simama, simama katikati ya darasa. Huyu imamu wa msikiti wa Sijenga usawa. Upo eh? Na msikiti wako Masjid Fathi, imamu mkuu. Upo eh?
Aka chini
Umeelewa eh? Haya. Sheikh endelea bwana. Na Sheikh Abdallah anakusikia hapo.
pagumu sana hapo. Wal qana'atu, nasema hiyo nje ya mimi leo nazungumzia maisha baada ya Ramadhani, ikufikishe hapo, ikukanye,
Allahu Akbar. Takbir.
kwa sababu kipengele hicho ndo kinachowatia watu katika fungu la unafiki. Ayatul munafiki, kwanza, idha hadatha, alama za mnafiki ni tatu.
Thalatha.
Ya kwanza akiongea, pili wa idha waada, akiahidi hatimizi. Tatu wa idha atumina, akiaminiwa.
Khana.
Mnafiki. Ramadhani ikitoka uwe muaminifu, unakula chako ili mradi ni chako cha halali.
Naam, mashallah.
Ukipiga hesabu, hii hainitoshi. Unafanya kazi, mshahara wako unapata laki ngapi kwa mwezi? 300,000. Tosheka na hiyo. Isiwe tena unatafuta njia, maadamu wewe ni askari unalipwa kwa mwezi 300,000 ndio halali yako kutokana na jasho lako. Unaanza miundo mbinu sasa ya kula rushwa na kula riba, ili mradi ujazie katika ile. Hukatazwi kujazia, lakini jazia kwa halali. Ikiwa maisha hayo unayaishi baada ya Ramadhani, itakuwa wewe umeelewa Ramadhani lengo lake nini, na wewe umepata thawabu za Ramadhani hii. Hapa kulipwa, hapa unalipwa baada ya Ramadhani huko. Msalie Mtume Muhammad. Ngumu kidogo eh? Ngumu kidogo. Kuna watu humu wameachiwa majumba humu wa kupangisha, mwenyewe yuko Ulaya anataka kodi kiasi kadha, yeye anageuza, alafu kafunga, tunaye kafunga, wewe hujafunga. Yani ndio Mungu hataki kabisa. Tizameni, man lam yada qawla zur, man lam yada yule ambaye hajaacha uongo baada ya saumu, wal amala bih, na kuutumia uongo baada ya saumu, falaisa lillahi haja, Mungu hakuhitaji kwa mtu huyu, fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu fi Ramadhan, Mungu hakuhitaji kuwa chakula kwake na maji yake ndani ya Ramadhani, angekula tu, kwa sababu Ramadhani haikumkataza uongo.
Au lazo.
Unatoka katika Ramadhani alafu muongo, unatoka katika Ramadhani siku 30 kisha una uswali,
Na kabisa.
humuogopi Mungu, unasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, na umefunga, unaendelea na mambo yako. Hujaielewa Ramadhani. Maswahaba ambao ndio kioo chetu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kuhusu na maswahaba, ashabi kanujumi fa ayyuhum muqtadaitum ihtadaitum, yoyote mtakayemfuata mmeongoka.
Nujum.
Wote walikuwa wanapokea Ramadhani miezi 6, wanaiaga Ramadhani, manake wakiishi hawana tofauti nje na ndani ya Ramadhani, waliishi hivyo. La mwisho kabisa katika hayo manne, la mwisho walistidadu liyaumi rahil, kujiandaa na safari ya kuondoka duniani. Yani saumu ikufikishe kukupanga kwamba muda mfupi utakufa. Kwa hiyo unajipanga, unajiandaa na kifo. Kujiandaa na kifo sio kama hivyo wanavyofanya wengi, ananua ubao wake mwenyewe, ananua maji ya kumwoshea tena ya Zamzam, ananua sanda yake, kisha anaandika fulani sijui nini nini, alafu nikazikwe kwetu Kisiju, ndio nimejiandaa. Haswali huyo, hafungi huyo, hafanyi chochote. Kujiandaa kwa kufa ni ile aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabil. Yani unaishi hapa duniani pasi na kujishaua. Unaishi kwa mujibu wa mipango ya Allah. Unayakusanya haya matatu yote ya mwanzo, unayatia katika maisha yako ya kila siku, ndio itakuwa wewe umeelewa na unaishi maisha mazuri kabisa baada ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu atupe baraka ya Ramadhani hii, azikubali saumu zetu, akubali visimamo vyetu vya usiku na istighfari zetu. Mwenyezi Mungu atukubalie, atusamehe kungwao zetu, na mule mote tulipokosea kosea ajue kwamba waja wake sisi ni madhaifu, basi atutie nguvu katika hilo, atusamehe sisi na ndugu zetu wote, hata wale waliotangulia mbele ya haki. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wal afwa minkum.
Asante sana, asante sana shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walid. Kuna maswali kidogo mawili matatu. Kuna mtu ameuliza swali kwamba je, shekhe, mimi na mke wangu hatusemeshani. Huyu ni mwanamume mwanamke kwenye YouTube. Dume hilo. Anasema bwana, mimi hatusemeshani, lakini tunafunga Ramadhani nyumba moja, ananipikia futari kila kitu, na kila mtu anaenda kutafuta uchochoro. Wako hapo live sasa hivi, uchochoro wa kufuturia. Hatusemeshani, lakini anapika, tukimaliza anaweka mabakuli ya ubwabwa na uji, anakwenda zake. Je, tuko katika hali gani?
Ndo hayo tunayoyasema,
Na anasema hivi, hiki kipindi anakitazama sasa hivi, kimwenzake shakimbilia jikoni.
ndo hayo tunayoyasema, ndo hayo tunayoyasema. Mimi siangalii kwa nini hawasemeshani, nachoangalia tu wamemuelaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Itokee tu wamekufa katika hali hiyo, alafu basi mume na mke hawasemi, mume na mke hawasemi, mmefanyana nini? Hapo mimi naona mwenye matatizo mume.
Kwa nini Sheikh Walid?
Ndio aliotajwa katika Qur'ani, amsik alaika zaujaka, amsik alaika, mshike, mzuie mkeo.
Sawa. Kivipi? Mafuhumu yake
Yeye ndo aanze kuomba msamaha, hata kama hajakosea, yeye ndo aanze kuomba msamaha tu, mume, sio mke.
sio mke, sivyo wanavyofikiria watu.
Watu wanafikiria ndo mke tena aje hapo, mume wangu kakosea, ndio bwana mke wangu.
Yameisha.
Amsik alaika zaujaka, na ndio inatajwa kule katika alivooa huyo, kaambiwa hivi, uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bi ma'ruf au
Mashaallah.
Tasrih bi ihsan.
tasrihin bi ihsani, tunakuozesha kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu juu ya kumzuia mkeo kwa wema, na ikitokea kumwacha katumia au tasrihin, kama ile aliyosema Mtume katika Qur'ani, waambie njooni umati'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Kwa hiyo inatakiwa yeye mume azuie. Imsak, Sheikh Abbas, ni kilma au msamiati wa Kiarabu.
Naam Sheikh.
Maana yake ni kukizuia kitu chenye silka na desturi ya kuchoropoka. Umeona hivi nilivyoshika hii mimi? Hii sio imsak. Mimi nimekabzi, nimeshika. Imsak ingekuwa iko hai, ule mshiko wangu wa uhai, kama vile mtu anavyomkamata kuku au sungura au mbuzi akiwa kwa nini anamkamata hivi? Akili yake na nguvu zake na busara zake anamzuia yule mbuzi afanye. Basi nawe mkeo mshike hivyo hivyo, atakununia, ataringaringa. Ndio raha yake mke kuringa.
Kweli.
Nini bwana, nyinyi mnashindwa na ndoa zenu? Yeye kanuna, wewe cheka cheka. Kuwa kama mimi mwenzio, mimi nikiona mtu kanuna naanza kusoma Qurani, Bismillahir Rahmanir Rahim, alafu nasoma mimi kumtunza na mtunza yeye. Wewe usomi maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ameishi hivyo na wake zake. Kwa hiyo lakini mbaya zaidi sasa wako ndani ya Ramadhani, swaumu. Moja katika sifa ya mwenye kuswaumu ni kusamehe.
Oh, mashallah.
Ikiwa hamjasameheana katika mwezi wa Ramadhani, mtasameheana lini nyie? Na ukiandama mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu wasamehe waja wote wenye madhambi yao, ilal mushahin, isipokuwa mtu mwenye shonde na mwenziwe. Shonde mnajua? Mwenye bifu. Yaani ukiandama mwezi wa Ramadhani ule, sameheane ni mapema. Kwa sababu usiposameheana unaenda na bifu bifu. Sasa na kila mmoja anafuturu kwake.
Kwenye chumba chake tu. Beba miogo yake anaingia chumba hiki, yule mwingine uchochoro huko.
Wallahu aalam. Mume ndio mwenye makosa hapa.
Yaani tuseme ashuke chini aombe radhi mambo tu.
Shuka tu, shuka bwana we.
Kwa hiyo tuache ubabe huo Sheikh Walid.
Shuka mpaka chini. Alafu unaanza kumtengeneza mkeo kwa lugha. Sasa ukinuna hayo makosa yake atayajuaje?
Nzuri.
Anzisha maneno muongee.
Aanzishe maneno.
Anzisha maneno.
Lugha kubwa hiyo, mimi nimeelewa.
Anzisha maneno ili upate kumwelekeza mke wangu, mimi bwana hili jambo silitaki vizuri. Sawa?
Maswali? Hamna, nafunga kitu. Kuna swali? Mwafilisi leo wajanja kuuliza maswali mtoro wote leo kuisha leo. Mada imekaa hivi.
Afwan.
Haya, swali bwana kijana. Nataka kufunga kipindi. Sheikh Walid, leo ndio siku mama yake mzazi anafuturisha watu. Kwa kawaida ilivyo kwa heshima ya uzazi atakiwi kuchelewa kwa sababu kuna wageni wa familia, wageni wa ndugu siku ya mwezi 28. Ni ada ya mama yake mzazi aliyomzaa kufuturisha watu. Kwa hiyo inshallah tutamaliza kipindi mapema ili tumpe fursa akawahi kule kupata radhi za mama yake inshallah. Fala tafadhal mashhur.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na swali kwa faida ya wasikilizaji na watazamaji.
Jina lako
Jina langu naitwa Habibu Muhammad Mringi. Kuna kipengele liliongelea kuhusiana na uaminifu. Mathalan, labda mtu kakupa simu ukauze shilingi 60,000.
Endelea, endelea.
Sasa swali langu lipo kwamba nimepewa kweli ile simu nikauze 60,000, lakini mimi nikauza zaidi ya 60,000.
Cha juu kinaitwa.
Ehe, nikampelekea ile 50,000, alafu kile cha juu chote nikabaki nacho. Swali langu, je, kile nilichobaki nacho yali naambia 10,000 tu ndio ya kwako, hii nilobaki nayo nyingine ambayo nimezidisha ni yako, inafaa?
Nimekuelewa. Yangu haikatazwi itakapokuwa yule amemention niletee elfu kadhaa.
Haitokatazwa wewe kufanyaje? Kuzidisha, ila kwa mambo haya. Akikwambia usiuze zaidi ya 60, hiyo ya kwanza. Akikukataza nenda kauze 60,000, usiuze zaidi ya 60, usiongeze. Sawa sawa. Ya pili, inaweza kwamba asikwambie usiuze zaidi ya 1000, lakini wewe akili yako sasa unataka kingi, ukauza zaidi ya, ikiwa utamchelewesha mwaka mzima unasubiri hicho cha juu, haifai. Imeeleweka vizuri eh? Na hii wanayo madalali wote, madalali wote wanaanza kupanga wao bei za juu. Yule mtu anakaa na shida yake,
nyumba haitoki,
nyumba haitoki, chumba kipangishwi,
Swala tunari tu anasoma tu.
Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo mambo mangapi hayo? Mawili, Sheikh Habibu. Akikukataza usiongeze. La pili, inawezekana asikusonge, hajakukataza, lakini usimcheleweshe kwa kutaka hicho cha juu. Ukiwa unamchelewesha mwenyewe ana shida yake, kimfaacho mtu chake. Wewe anasubiri tu Huseni, unatembea na birika hilo mpaka uze kwa lake unataka lako. Makosa. Wallahu a'lam.
Alhamdulillah. Na sasa kwa tunaomba leo tuifanye dua kwa hudhuriaji wote wa darasa hili la ZBC2 hapa msikiti wa Mtoro ambao tuko nao tokea mwanzo. Kuna watu hawajai kumisi hata siku moja. Hebu simameni kidogo, mabwana hawa tokea mwanzo wa darasa mpaka unawaona mpaka siku ya 28, timu nzima hii. Basi kaeni chini, natosha. Hawa mwanzo wa darasa hili ndai mpaka 30. Mungu atakulipeni nao huyu kijana haki yake, macheni asimame tu. Huyu analetwa na pikipiki, ana uhitaji maalum wa miguu, lakini kuna pikipiki maalum mimi huwa nailipia kila siku, anatoka Mchikichini inamleta na inamrudisha. Inshallah pengine ndio ni kabuli zenyewe wa darasa. Sasa tuombe dua na wanaotutazama katika YouTube na duniani kote leo katika darasa ile ambayo hutulia leo dua yao. Sheikh Walid, Sheikh wa mkoa wa DarEsSalaam, tusome ayat kursi moja na Alam Nashrah moja tuwape, ikisha inshallah tutafunga darasa letu. Kesho tutakuwa na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania ikiwa atakuja kufunga darasa la Busati. Busati kesho linafungwa, lakini ikiwa mwenzi utakuwa haujaandama tutamwomba Mheshimiwa Mufti tuendelee kukamilisha kwa darasa hili, lakini yeye atakuja kesho inshallah kukalia busati hili kwa ajili ya kulifunga. Sheikh, tuongoze kwa dua na dua ya leo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikraka fa inna ma'al 'usri yusra, inna ma'al 'usri yusra. Fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab.
Rabbana anfa'na
bima 'allamtana.
Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna
wa faqih
ahlana wa
qarabatin lana fi dinina ma lil qutri untha wa dhakar. Allah
Rabbi wafiqna
Salatullahi taghsha al-Mustafa wa ila al-haqi da'ana wal wafa bikitabin fihi lin-nasi shifa wa ala al-kirami
الله تخشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس الشفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء
wa ashabil masabih
بالمصابيح الغرار.
alima sirri wa afa mustajiban Rabbi Rabbi fahimna ma bi rasulillah wa alulana al-mushkila.
Naam.
Hii sauti tuliyoitumia kuna ya Zanzibar ile na hii ya mwenyewe bwana mkubwa Sheikh Muhammad Ayub. Katunasoma pale, shafunga darasa lake, anafunga darasa anayumba hivi, ndio maana tukamletea Sheikh Walidi. Hii ni naghma akitumia Sheikh lake alomsomesha ili Sheikh ahudhurie hapa katika darasa. Mwenyezi Mungu, Allahumma anfa'na bibarakatihi.
Allahumma salli.
Watukufu Islam, tunashukuru sana. Insha Allah kesho tutakutana katika ufungaji wa darasa letu la Busati la Mtoro. Mwenyezi Mungu atuwafikishe insha Allah. Na mfungaji wa darasa hilo atakuwa ni Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Asante sana kutoka studio zetu tukiwa hapa mubashara live Masjid Mtoro kupitia Busati la Mtoro. Tutulie hivi sasa. Nawashukuru sana wapiga picha wetu Bwana Hassan Nasibu na Bwana Omar Shabani na Bwana Daudi Mrepe, na bila ya kuwasahau waandaaji wetu Bwana Alhaj Mwanga Juma Amir na Bwana Faisal Qasim Ashadhili, mtoto wa pale Kilwa Samaki, bila ya kuwasahau watangazaji wetu Mahir Ayubu Mjema, Anko Akhlaq na ndugu yetu Jaafar Mponda, mzee wa busara, na muongozaji wetu Bwana Salim Muhammad, na msimamizi mkuu wetu Chief Director Alhaji Mahbub Al-Haddad, Sharifu wa madua huyu, na bila ya kumsahau ndugu wetu Awadh Salim Bilkhair na ndugu yetu Bwana Azizi Salum, kaka yetu mlezi wa msikiti huu wa Mtoro. Ni mimi Abbas Ramadhan Abbas, mshika viatu vyenu, nikikwambieni kuwa tutaonana kesho leo saa 2 baada ya ishai mubashara kwenye tarawih, na kesho katika kufunga darsa la Busati la Mtoro, nikikwambia kwamba ma'a salam wa ila liqa insha Allah.